Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, huu msikiti mnaoona hapa nyuma yangu ni msikiti unaojulikana kama Masjidul Jinn, lakini vile vile unajulikana kama Masjidul Bai'a na unajulikana vile vile kama Masjidu Al-Haras. Umeitwa Masjidul Jinn kwa sababu ndio sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikutana ndani yake na kipote katika majini. Lakini vile vile umejulikana kama Masjidul Bai'a kwa sababu ndipo sehemu ambayo kwamba majini walimpa bai'a Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na umejulikana kama Masjidul Haras kwa sababu wale waliokuwa wakichunga mji wa Makka wakizunguka wakija wakikutania katika sehemu kama hii. Kama tunavyofahamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumilizwa ila thaqalain, ametumilizwa kwa jamii ya binadamu na vile vile jamii ya kijini. Na jamii ya kijini ipo kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe tofauti tofauti, na hata kabla ya majini kulikuwa na viumbe vinaitwa alhin, na kabla yao kulikuwa na viumbe vinaitwa albin, kama wanavyotaja maulama. Ukirudi katika Albidaya wa Nihaya utampata Al-Imam Ibn Kathir ametaja hilo na wengineo katika maulama wa tarikhi. Msikiti kama huu Masjidul Jinn ndipo ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na majini, na alikuwa na sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Taif na baada ya mazito aliyopitia kule, pigwa mawe mpaka miguu yake kuroa damu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu akamkutanisha na kipote cha majini, na kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfikishia risala mtume wake sallallahu alaihi wasallama kuwa ikiwa wanadamu wamekufungia milango yao, Makureshi wamekufukuza, wanakutesa, watu wa Taif wamekataa kukupokea, ikiwa wanadamu wanakufungia mlango yao, basi tunakufungulia mlango wa viumbe vingine ambavyo kwamba ni majini. Lakini vile vile baada yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mpaka katika safari ya Isra na Mi'raj, kana kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia ikiwa milango ya chini imefungika, basi milango ya juu ipo wazi tayari kwa ajili ya kukupokea wewe kipenzi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hapa ndipo walipokutana Mtume sallallahu alayhi wasallama na kipote cha majini. Maulama wametofautiana katika swala la idadi. Alhasil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadithia swala hili katika Al-Qur'an Al-Karim zaidi ya sura moja, na kuna sura nzima katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu ametuteremshia, nayo ni Suratul Jinn, ikizungumzia habari za majini. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Inasemekana sura kama hiyo iliteremkia hapa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kukutana na majini. Walikuja wakamsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisoma Al-Qur'an Al-Karim, wakavutiwa na kile kisomo, na yule mkubwa wao kama anavyotambua Mwenyezi Mungu, falamma hadharuhu qalu ansitu, walipohudhuria ile Qur'ani iliyokuwa ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mkubwa wao aliwaambia wale wenzake, ansitu, kaeni kimya msikilize. Na hivi ndivyo inavyotakikana inaposomwa Al-Qur'an Al-Karim, watu wakae kimya waisikilize. Hili ni swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza mimi na wewe. Ikiwa majini walikaa kimya wakaipa heshima Al-Qur'an Al-Karim wakaisikiliza, vipi mimi na wewe? Wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, Mwenyezi Mungu anatuambia ikisomwa Al-Qur'an Al-Karim isikilizeni kwa makini, lakini vile vile mkae kimya, mzingatie maneno kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba yanasomwa. Kwa hivyo wakakaa kimya kuyasikiliza, lakini si hivyo tu, falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, walipomalizana na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maeneo kama haya, walirudi kwa watu wao kwenda kuwaonya, kwenda kuwafikishia da'wa. Na hili ni somo lingine ambalo kwamba tulipata, ikiwa majini pale pale baada ya kusikia risala walitoka mbio wakaenda kuwafikishia jamaa zao. Mimi na wewe ni mangapi ambayo kwamba tuyasikia kisha tunabaki nayo sisi wenyewe, hatuyafikishi kwa wale ambao kwamba wapo karibu zetu. Tuna majukumu. Mwenyezi Mungu atuambia kuwa anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu pamoja na watu wenu kutokana na moto. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, Nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu kile anachokichunga. Kwa hivyo umekwenda kuhudhuria khutba ya Juma, umepata faida, rudi nyumbani, nenda kawafundishe na wao. Umehudhuria darasa, umepata masala ambayo kwamba ni ya kunufaisha, rudi nyumbani uende ukawafundishe. Hichi ndicho walichokifanya majini. Sasa ikiwa majini walijitolea kwa ajili ya kufanya da'wa na kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka mimi na wewe mimbabi aula, ni muhimu zaidi kulifanya kama hilo. Kwa hivyo maeneo kama haya ndo maeneo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikutana na majini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimzungumzia, ili mtu asije akashtuka akisikia msikiti wa majini na Mtume kukutana na majini. Mtume ni kiumbe tofauti na kanuni za kidunia zinavunjika kwake, na imekuja katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika jini siku moja akamfungia, kisha akamwachilia akisema, nimekumbuka maneno ndugu yangu Suleimana, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min qabli, ya rabbi nipe min ba'di, ya rabbi nipe ufalme ambao kwamba hatakuwa nao yoyote baada yangu. Asema nilipokumbuka maneno ya ndugu yangu katika utume Sayyidina Suleiman nikamwachilia. Lakini alikuwa anaweza kuwaona Rasulullah, anaweza kuwashika Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Huu ndio Masjidul Jinn. Kwa jengo kama hili haimaanishi ndio upo kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maeneo ni haya, na kila baada ya muda lile jumba linapokuwa ni gofu ama msikiti unapokuwa ni gofu huvunjwa na ukajengwa mwingine mpya na ukajengwa mwingine mzuri zaidi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomjumuisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na majini katika sehemu kama hii, atujumuishe naye katika Al-Firdaus al-A'la, katika pepo ya juu kabisa ya Firdausi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
المعلى والذي في أعلى حب تلك المعلى سيداتنا الكبرى، وبباقي الأزواج مغنيات المحتاج، طيبات الآراج إنهن بأدرى، وبذات العالمين عائشة نور العين، زوج خير الكونين إنها بأدرى، سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء.
المنورة بأصحابها. أول ما لقيت السيد قمرا
ما شاء الله.
أنا من آل الحارث.
ما شاء الله ما شاء الله. هذا اللي جالس هناك
Zika kama design yetu.
لا حول ولا قوة.
Masjidu Shajara. Shajara ni mti mwajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopambana na yule mmoja katika washirikina, akimwambia kwa nini uamini, uonaje nikuitie ule mti, ukija utaniamini, kikufanyia muujiza? Akamwambia uite sana, ndio ile tamshi ala saqin bila qadami ile kuja katika Burda. Ndo hapa lililotokea lilifanyika hapa. Kwa maeneo yote haya ndo maeneo aliyokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliokulia ndani yake, alioishi. Hivyo hapa ndo liuita mti ukaja. Yeye toba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilaka yake na viumbe ilikuwa ni ilaka tofauti, Alikuwa na connection tofauti kabisa, subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kilimpenda na kila kitu kilimsikiza. Wanyama wakizungumza naye, sema Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbu, Uhud ni jabali la tupenda na tulipenda. Angalia mafungamano ya mapenzi kati ya mtu na jabali. Sio? Akisema inni la a'rifu hajaran bi Makkah, mimi nalijua jiwe Makka, kana yusallimu alayya, nikipita lilikuwa likinitolea salamu, jiwe likimtolea salamu Mtume. Kisha akisema inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua mpaka sasa. Na hapa somo kubwa tulipata, ikiwa jiwe Mtume hakulisahau kwa sababu la kutolea salamu, bila shaka mimi na wewe tukiwa tumsalimia kwa wingi Mtume hatatusahau vile vile. Nataka kila mtu assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtu akithirishe sana kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo lile tukio lilitokea hapa, ndio ikaitwa Masjidu
Shajara.
Shajara. Ilitembea ule mti ukamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban yeye Mwenyezi Mungu kwake amezivunja zile kanuni za kiulimwengu. Si kawaida ni mti kutembea, sio? Hilo linatokea kwenye katuni tu. Katika ulimwengu wa kawaida si kawaida. Lakini yule ni mtume ana miujiza. Ni mtume mwenye miujiza. Kwa hivyo kwake zile kanuni huwa zinavunjika vunjika. Kwake angalia, subhanallah, ajibu ilaka ajiba.
Isra Mi'raj.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka Taif anapelekwa Isra, na leo ni usiku wa Isra, kesho ni 27.
Allahu Akbar.
Angalia subhanallah, musadafa, yani tartib rabbani. Sawa, kwa fadhila usiku kama una sisi Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja kama alivyomnyanyua mtume wake sallallahu alaihi wasallam.